Marhaban bikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji popote ulipo, karibu katika kipindi chako bomba, kipindi cha Fungua Mwadhini kwa kutokana na Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Na leo siku hii tutakuwa katika maeneo ya Ukunda, msikiti wa Jamia, ambapo sisi kama kikosi cha Mombasa Maize Millers tutaweza kuungana na waumini wa msikiti huu ili kuweza kufungua mwadhini na wao kutokana na kile ambacho tumeweza kuwaletea kilichotengenezwa na bidhaa za Mombasa Maize Millers. Na pia swali letu la siku ya leo linasema, je, wewe kama Muislamu unadhani ni kwa nini vijana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa wengi msikitini, lakini mwezi unapoisha basi na vijana nao hukimbia msikitini?
Hii tunaweza tukusema huu ni udhaifu wa imani, kwa sababu imani inapokuwa dhaifu, basi kupuuza amri za Mwenyezi Mungu kutakuwa ni rahisi sana. Na hii kujaa Ramadhani, wallahi hata tujui tunashindwa, sijui ndio wanaogopa Ramadhani wala wanaogopa Mungu, kwa sababu mwenye kuogopa Mungu hawezi kuswali Ramadhani hadi Ramadhani. Lakini sasa hii zilipokuwa imani zimekuwa dhaifu, leo mtu anatosheka yeye na swala ya Ramadhani, tena si Ramadhani yote pia, wiki baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu, ona hao wanarudi tena. Kwa hiyo ujumla hii nasema ni udhaifu wa imani. Imani zimekuwa nyonge kiasi cha kwamba mtu kupuza amri ya Mwenyezi Mungu anaona hii si chochote wala, kwa sababu swala ni amri, na amri ya swala kutoka mtu alipobalehe mpaka atakapokufa zitakwenda ulizwa hizo swala tano kwa wakati wake, kwa sharti zake na amri. Na swala ndiyo swala la mwanzo Mtume analosema utakwenda ulizwa, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Sasa hii kwa sababu ya udhaifu wa imani ndio watu wanapuuza swala, lakini kwa kweli hii ni hasara. Kwa hiyo tunataka tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani zenye nguvu. Ile imani itakapokuwa na nguvu ndio tutajua amri sala ni amri kutoka lipobalehe mpaka nitakapokufa. Lakini kwa udhaifu wa imani hizo ndio na hali inakuwa hiyo.
Vijana kwa mwezi huu wa Ramadhani huwa wanajaa misikitini kwa wingi, na kiukweli kabisa swala hili linatupata sisi jamii ambao pamoja na wazazi wote wanahusika, kwa sababu kama wazazi ina maana kuna mahali tunafeli, kwa sababu vijana kana kwamba ikifikia Ramadhani kuna kitu wanakiogopea, ndio maana anafikia stage ya kuwa yeye aonekane kuwa yeye ni mwadilifu mpaka anaacha mambo ambayo ya kizembezembe mpaka anarudi kwa Mungu. Kwa hivyo kuna maana Ramadhani kila mmoja anaogopa, kwa sababu Ramadhani ni kama kipengee kizito ambacho mtu akifanya maasiya anaonekana moja kwa moja. Na hii yote inatokana na wazazi pia. Sisi kama wazazi tunafeli kwa sababu hatuwatunzi watoto vizuri, hatuwapi maadili mazuri. Hii inachangia kuwa watoto wanazemeeka wakitembea ovyo ovyo mitaani. Pia inawafanya wao hawana amani katika miji yao. Kwa sababu gani? Sababu kuwa kama mtoto anashikiliwa vizuri na mzazi na anaendeshwa vizuri na mzazi, hawezi kuwa awe ana mangamanga nje ama anajitembelea bila sababu.
Lakini kiuhakika pia tunaweza sema pia serikali imechangia, kwa sababu kuna sehemu ambazo huwa ni za starehe, lakini katika mwezi huu wengi hupata sababu ya kutaka kufunga sehemu kama zile kwa sababu ya kuogopa mwezi kama huu. Kwa hivyo hii pia huchangia, kwa sababu kama mtu hana mahali pa kwenda, utafuta mahali pa kwenda. Lakini tukisema hususan swala hili limechangia katika karne ambazo sisi tunazokuwa, kwa sababu tuko na freedom nyingi ya watoto ambao tumewapatia. Na tukisema serikali ni kama vile ambao tunasema kuna freedom of worship, yani uhuru wa kuabudu, alafu kuna uhuru wa mwananchi. Kwa hivyo unapata katika maadili ya Kiislamu, sisi kama Waislamu kuna nafasi nyingine ambazo wakati unamkazia mtu inakuwa kuna kitu kinaitwa child right. Kwa hivyo kwa misingi hii tunapata wakati huu wa mwezi wa Ramadhani watoto katika zile sehemu ambazo wangekuwa wanaweza kuziingilia ukosa kwa sasa wanarudi wapi?
wanarudi misikitini. Kwa hivyo mimi tu ni mahali tu pa kurekebisha, kutaka kuambiana tu na kuelezana, na hili ni jukumu la mzazi huwa anaweza kukaa na mtoto wake na kutaka kumweleza katika miezi hii yote, kando kwa mwezi huu pia, labda hata si kati ya ile miezi minne ambayo imetukuzwa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya mentality na zile fikra ambazo tumeziona, ndio inalazimu sasa, kama hautafunga utaenda mahali gani? Kwa hivyo tumeona pia imechangia katika pande zote mbili, sisi wazazi na watoto wenyewe, pasi na kujua dini yao. Kwa hivyo tuacha nisimamie hapo, lakini tumeona katika sehemu hizi mbili tukijaribu kuzidhibiti, basi hizi nafasi za misikiti huenda zikabaki hivi. Kwanza watu kusoma dini, wazazi kumjua Mungu ni nani. Pili, hizi sehemu ambazo especially katika sehemu sisi ambazo tunakaa za Waislamu, kuwa kuna limitation pia, kwa sababu starehe zimewekwa nyingi, ambapo unapata mtu kama atakosa huku na ataenda upande mwingine.
Kwa kweli hilo swali hilo ni zito na ni zuri, na ni kweli mimi nishatembea misikiti, vijana ni wengi, na ni kweli wakimaliza wanaondoka. Lakini mimi kwa taaluma, mimi mwalimu, na nitajibu kama mwalimu. Watoto naamini kule elimu ya hizi mbili za shule na madrasa ziwatoshelezi kule, pamoja na ulinzi wa elimu hizo kule nyumbani. Sasa kwa sababu hali hujengeka ya Ramadhani kule nyumbani peke hujengeka, sasa lazimika kuja huku. Lakini hali ya kujengeka kule nyumbani kwa madrasa na kujitambua kwa wana jukumu la kufanya yale ambayo wanafanya Ramadhani, ndio tabu. Hiyo ndio tabu kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdulkadir Hamid, msimamizi wa mauzo Mombasa Maize Millers, Kwale County. Leo tuko maeneo ya Ukunda katika kipindi chetu cha Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa katika Masjidul Jamia Mosque. Tunawaomba tunawashukuru jumuikani nasi katika kufungua mwadhini na Mombasa Maize Millers.
Bila shaka mtazamaji, jambo la vijana kuwa wengi msikitini wakati wa Ramadhani na pale Ramadhani inapoisha basi kutoweka ni jambo ambalo limekuwa limekita mizizi katika maadili yetu sisi kama jamii hapa katika maeneo ya Mombasa na pia katika dunia nzima. Unaona wakati wa Ramadhani watu wanakuwa wengi msikitini, lakini iwapo Ramadhani inakamilika ama Ramadhani ikishaisha basi misikiti inapungua watu. Hivyo basi ni jukumu lako wewe na mimi ili kuweza kuhimizana kujaza misikiti mwezi wa Ramadhani na pia Ramadhani inapoisha. Hichi kimekuwa ni kipindi cha Fungua Mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers, wanao unga wa kutengeza sima, unga wa chapati, kunao self rising flour, kunao Atamakuan. Pia wanatengeza bidhaa kama vile chumvi na mafuta kwa ajili yako wewe mtumiaji. Na unapotumia bidhaa za Mombasa Maize Millers, basi bila shaka utapata ladha halisi ya kile chakula unachokipika. Kufikia hapa tunasema shukran sana mtazamaji kwa kufuatilia kipindi cha Fungua Mwadhini. Nimekuwa Alishe na hadi siku nyingine katika msikiti mwingine. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, na iwapo ungependa tutembelee msikiti wako, basi andika comment yako kwenye video hii, ule msikiti ungependa tuje, na sisi kama kikosi cha Mombasa Maize Millers tutafika na mapochopocho yetu. Asalamu alaykum.
Sadaka huwapa walio duni nao wakafarijika. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Afungae kwa imani akitaraji thawabu, humsamehe Manani dhambi ze kwenye kitabu. Fadhila za Ramadhani nyingi huwezi hisabu, asiache muumini akiwa hana Sababu swala za sunna yaqini hulipwa kama wajibu, za faradhi tambueni, mara mbili hesabu. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qurani tafusiri tusomeni, tusikilize mashehe watwambiayo ya dini, tahajudi tarawehe usiku tusimameni, Mola tatusamehe atuingize peponi, kesho tukasitarehe kwenye yake Rayani.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.